Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi na bado hujabonyeza neno subscribe, basi tunakuomba uchukue wasaa huu ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Kocha msaidizi wa klabu ya Yanga Cedric Kaze amesema mchezo wetu na KMC inaweza kusema unakuja kwenye kipindi kigumu juu tumetoka kwenye mechi mbili ngumu za kombe la shirikisho, ambapo hapa anaizungumzia mechi ya kwanza dhidi ya US Monastir na mechi ya pili dhidi ya TP Mazembe, na anasema na tunaendelea kwenye mechi nyingine Jumapili, lakini tumejiandaa vizuri na tunajua umuhimu wa mechi na mchezo wetu wa kesho kuelekea NBC Premier League baada ya kuwa wao wanaongoza ligi kwa pointi 7 sasa hivi, kwa maana Simba tayari ameweza kutoa draw na Yanga alikuwa akiongoza kwa pointi 6. Sasa akishinda mchezo wa kesho, basi anakuwa anapata wasaa mzuri wa kuendelea kuongeza nafasi. Naweza kusema maandalizi ya mchezo wa kesho dhidi ya KMC, tumepata muda mchache wa maandalizi, lakini tunaamini tunaenda kwenye mchezo mgumu na tumejiandaa vizuri, kwa maana tunahitaji kupata pointi 3 katika mchezo huo kusudi tupate nafasi nzuri ya kuendelea kupalilia nafasi yetu ya kwanza na ubingwa katika msimu huu 23-24. Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba tayari wamepanga kikosi ambacho wanaamini kitaenda kufanya vema kwenye mchezo wa kesho, licha ya kuwa wachezaji wengi watabidi wawe wanafanya rotation, kwa maana kuna wachezaji ambao wanahitaji kupewa muda wa mapumziko kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho siku ya Jumapili. Na lineup ameweza kuitaja kama ifuatavyo. Amesema golini atakuwepo DR, lakini katika safu ya ulinzi atakuwepo Jawadi Juma, lakini pia atakuwepo Romalisa, lakini pia atakuwepo Captain Mwamnyeto pamoja na Job. Hiyo ni katika safu ya ulinzi ambapo watakuwa wakisaidiana Job, Mwamnyeto, Romalisa pamoja na Juma. Lakini pia katika dimba hapo tunasema midfielders tutamkuta Aucho Moloko pamoja na Bangala. Katika upande wa midfielders hapo ndani ya dimba tutamkuta Aucho Moloko pamoja na Bangala ambao wataendelea kuhakikisha mipira inafika mbele na kuhakikisha mipira haifiki nyuma haraka, kwa maana wao watakuwa wanahakikisha dimba linakuwa dogo na dimba linakuwa kubwa pale wanapokuwa wanapoteza mpira, lakini wanapokuwa wamepata mpira kwa upande wao. Lakini katika safu ya ushambuliaji tutamkuta Fiston Kalala Mayele, tutamkuta Mudathir pamoja na Musonda. Katika safu ya ushambuliaji tutamkuta Fiston Kalala Mayele, tutamkuta Mudathir Yahya pamoja na Kennedy Musonda. Hao ndio watakuwa ni wa kikosi cha First 11 ambao wataenda kuanza mchezo dhidi ya KMC katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10 leo hii, ambapo mchezo huo utakuwa Yanga wako ugenini, kwa maana mchezo KMC ndio mwenyeji wa mchezo huo. Lakini tukiangalia substitution katika mchezo huo tutamkuta mchezaji wa kwanza atakuwa ni Metacha Mnata, huyu ni golikipa namba 2, baada ya Msheri kuweza kupata majeraha kidogo, basi ameweza kuchukuliwa katika upande wa dirisha dogo. Lakini pia sabu nyingine itakuwa ni Ibrahim Banka, ambapo huyu naye atakuwa ni sabu wa mchezo wa leo. Lakini pia mchezo substitution nyingine itakuwa ni Kibwana Shomari, ambapo naye huyu atakuwa katika substitution ya kikosi cha leo dhidi ya KMC. Lakini Mahuya naye atakuwepo ndani ya kikosi, lakini atakuwepo substitution na ya mchezo huu wa Yanga dhidi ya KMC. Lakini Sure Boy atakuwepo naye katika substitution ya mchezo huu wa leo. Lakini Faridi naye atakuwepo katika substitution, lakini Kisinda atakuwepo katika substitution ya mchezo wa leo. Aziz Ki pamoja na Clement Mzize, au ndio baadhi ya wachezaji ambao wamehusishwa katika kikosi cha leo kuelekea mchezo dhidi ya KMC ambapo utaenda kupigwa majira saa 10 katika dimba la Benjamin Mkapa. Maana Yanga wanaendelea kuzihitaji pointi 3 ambazo ni zitaendelea kuwapa nafasi ya kupalilia ubingwa wao, kwa maana kwa sasa Yanga watakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi kuelekea michuano hii, kwa maana Simba tayari ameweza kutoa draw, lakini Yanga akishinda mchezo wa kesho basi anakuwa ameongeza pointi 8 katika nafasi yake ya kwanza akiwa anampita mpinzani. Kwa hiyo ni mchezo ambao Yanga wanauhitaji kwa hali na mali kuhakikisha wanapata matokeo mazuri kusudi kuendelea kupalilia nafasi yao ya mchezo huo. Cedric Kaze amezungumza na kusema kwamba licha ya nafasi ndogo ya maandalizi, lakini wanaamini kikosi chao kitaenda kufanya vyema kabisa kwenye mchezo wa leo dhidi ya KMC ambao utaenda kupigwa katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 10. Mimi na wewe tunatamani kujua nani ataibuka mshindi, lakini saa 10 tutaweza kupata majibu ya swali letu hili, kwa maana tunajua mchezo wa mwisho wa Yanga katika dimba la Benjamin Mkapa Ameweza kumchakasha TP Mazembe, kwa hiyo atakuwa na mwendelezo mzuri, kwa maana TP Mazembe ni timu ambayo ina kiwango bora, lakini pia ina consistency nzuri. Kwa hiyo watakuwa na mentality kubwa wachezaji, lakini pia watakuwa na imani kwamba wana uwezo wa kufanya kama walichokifanya kwenye mchezo wa mwisho. Hivyo KMC wanaweza kukutana na pumzi ya moto, licha kuwa wao ndio watakuwa ni wenyeji wa mchezo huo, lakini wao tunasema ni watoto wa Jangwani. Hii Dar es Salaam wanaijua vyema kabisa, ni watoto ambao wamekuwa kabla ya KMC kuzaliwa. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unajiunga nasi kwenye chaneli hii pendwa ya Arena Sport na bado hujabonyeza neno subscribe na turn on alama ya notification, ni kuombe chukua wasaa huu na muda huu sasa hivi ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hizi za kikosi cha Yanga. Ngoswe Brand, until next time, bye bye. Sina la ziada tena, nikutakie wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika chaneli hii pendwa ya kimichezo. Until next time, bye bye, asanteni sana.